Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu lahu al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa salawatuhu wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faya ikhwatul muslimun, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rahma na maghfira bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta hapa leo na tukiwa katika siha njema kabisa na afya, kwani wengine leo hali ya kati sisi tuko hapa msikitini, utawakuta wako mahospitali wakiwa na maumivu ya magonjwa tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu awaponyeshe na awape takhfifu katika mtihani huo. Na wengine wenzetu wameshazikwa siku ya hii leo, Mwenyezi Mungu awarahamu na awape maghfira na wote waliotangulia pamoja na wazee wetu. Wengine katika wakati huu sisi tunaongea wapo katika dimbwi la maasi, wapo katika sehemu ambazo sizo, na ni ndugu zetu wa Kiislamu. Wengi wengine wako katika makamari, makasino, wengine wapo katika mabaa tayari kuanza kujivinjari na kuruka na kula bata ya wikiendi. Maana leo Ijumaa kuamkia Jumamosi, wengi yao katika hawaendi makazini isipokuwa baadhi ya private sections na waliojiajiri wenyewe pia, lakini utakuta wengi wao wako Waislamu, hawajali kwamba wao ni Waislamu, hawajali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwauliza kwa nyakati zao, faragha yao. Bado hawajali kwamba watakuja kuulizwa majukumu yao ya watoto wao pia waliowacha majumbani, badala ya kuwaleta misikitini na kupata darsa na kupata taaluma za dini, au pia kuwachukua watoto zao za kike, mama awaende nao pia katika darsa zinazowahusu wao zilizohususishwa baadhi ya sehemu. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akatuleta hapa duniani kwa sababu mmoja tu, hakuna sababu nyingine. Mambo mengine yote tunayofanya ambayo yanatusaidia katika kuishi hapa duniani, hivi ni vielelezo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa sisi katika mwongozo wa kulifanya hilo jambo analolitaka. Ndio pale akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba mimi majini wala wanadamu isipokuwa waniabudu mimi peke yangu. Na tumezungumza siku zile katika faida ya lugha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha na kujitukuza, wakati yeye ndio alifanya peke yake ili jambo la kuumba, hana mshirika katika uumbaji wake, hakushirikiana na mtu yoyote, hana mtoto, hana mke, hana mwanzo wala hana mwisho. Hii ndio sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo unaikuta katika sura inayoitwa Thuluthul Quran, nayo ni Suratul Ikhlas. Ukiisoma Suratul Ikhlas ambayo Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ndiyo tauhidi ya Kiislamu Hii sura ndio ikaitwa, ukiisoma umeisoma sawa na kuisoma thuluthi ya Qur'ani yote, kwa sababu hapa ndiyo inazungumzia tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani Mwenyezi Mungu? Hapa ndo unampata katika hii Suratul Ikhlas, na kila siku ndio tunatakiwa tuisome hii sura. Na moja katika mtihani alioupata sahabi radhiallahu anhu Abi Dharr al-Ghifari, alikuwa katika sala ya maghrib, salatul maghrib, akikithirisha kila siku yeye lazima isome Suratul Ikhlas. Masahaba wengine akakasirika, kwani hamna sura nyingine, kila siku tupigie kul wallahu tu? Wakaenda wakamshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini huyu kila siku anatusomea kul wallahu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza alifurahi sana, alafu akawafundisha wale masahaba. Kabla hapo akamwita, alipoitwa akamwambia, kwa nini kila swala magharibi unakuwa unasoma Suratul Ikhlas? Akamwambia, uhibbu Allah wa hadhihi sura tukhallisu kulla amrin fi hadhihi dunya liajlihi na'budu. Akamwambia kwamba hii sura naipenda kwa sababu nampenda Mwenyezi Mungu, na katika hii sura ndio ina kila kitu, tauhid. Tauhid maana ya Uislamu ndio iko hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia sallallahu alaihi wasallam, ahabbaka Allahu ma ahbabtahu fihi, Allah amekupenda wewe kwa sababu umempenda. Kwa kule kumpenda na kuikithirishia yeye sura kuisoma, Mwenyezi Mungu amekupenda sana. Yaani mafunzo ambayo tunayapata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapofanya jambo, tumeliwana, wengine wanaona ili jambo limekithiri, lazima tukapate ufafanuzi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa jawabu lile linakuwa shafi kafi, limetoa nini? Ponyo la majibu na ma question yote. Kwa hivyo kuumbwa kwetu sisi hapa duniani hakuna isipokuwa sababu moja ambayo inaelezewa katika hii aya, wama khalaqtul jinna wal insa, sikuwaumba majini wala adamu ila. Hapa tunakuja katika faida ya lugha, panapotangulia ma pakaelezea sentence alafu ikaja ila, tunaita adatu hasri, maana jawabu litakapotoka baada ya ila ndio linalotakiwa. Wama khalaqtul jinna wal insa, sikuwaumba majini wala wanadamu. Sio kwamba anakataa hakuwaumba, anaelezea reason ya nini itakayotokea. Ila maana yake liyabudun, isipokuwa waniabudu. Kwa hivyo sisi kuumbwa kwetu wanadamu hapa duniani na majini pia kuletwa hapa duniani, sote sisi viumbe viwili ambavyo tumeumbwa katika mazingira tofauti. Khuliqna min tinin lazim, sisi tumeumbwa kutoka na dongo, Adam alayhi salam. Baada hapo Mwenyezi Mungu akatuumba generation kwa njia ya manii, sio kweli? Au hatujiumbwa kwa manii eh? Tena yameelezewa kwa sifa tofauti, min ma'in mahin. Katika moja katika aya anasema ma'in mahin, tumeumbwa kutokana na maji ambayo wewe hutaki hata kuyashika kwenye mkono wako, wewe mwenyewe anakutoka. Dhaifu ya maji, mepesi, sio mepesi yani hata ukiambua mazito mazito, lakini anachokusudia hapa kwamba si kitu cha kupewa ni nini utukufu, ma'in mahin. Alafu anaelezea Mwenyezi Mungu yakhruju min baini as-sulbi wat-taraim. Ndio tunakuja hapa tunaleta hizi dalili zikamateni uzuri, kwa sababu tunakwenda leo katika malezi. Katika Suratu Tariq, Suratu Tariq anaelezea namna anavyoumbwa mwanadamu baada ya kuumbwa Adam alayhi salam. Baada ya kuumbwa Adam alayhi salam, Njia ya udongo. Na tena Mwenyezi Mungu ametutukuza sisi, katuumba sisi kwa mikono yake. Mikono ya Mwenyezi Mungu iko vipi hatuijui, tusiingie huko. Ukiingia huko utakuja kufuru. Ukianza kusema kwa sababu Mwenyezi Mungu alimkemea nani? Iblis laanatullahi alayhi, akamwambia kwamba kwa nini hukumsujudia Adamu alayhi salam ambaye nimemuumba kwa mikono yangu. Vitu vingine vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu aliviambia tu kwa kalamu, kun fayakun, ya qalamu uktub, ya ashjari kuni, vitu tu anaviumba. Lakini alipokuja mwanadamu amemtukuza. Hata malaika ambao hawamuasi, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma ya'murun. Malaika sifa yao kwamba wanafanya wanachoamrishwa na wala hamuasi hata siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawakuumbwa kwa mikono yake moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa ya mikono imetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaitaja kwamba amesifia na mikono, lakini mikono yake iko vipi hatuijui, hatukumuona Mwenyezi Mungu. Wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miiraji hakumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameona nuru tu. Jibrili alipomwambia sogea, mimi hapo sisogei, nikipiga hatua nimeyayuka. Mtume aliona nuru. Kaongea vipi na Mwenyezi Mungu hatujui, hajatusifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hata hadithi mimi sikuiona kwamba Mwenyezi Mungu kaongea vipi, sauti yake ikoje, hakusifi. Hata Musa alayhi salam, wakallama Allahu Musa taklima, alipomuongelesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuja Musa akaelezea Mwenyezi Mungu maneno yake yako hivi na hivi, hakuna, kwa sababu utaingia katika kufru mwenye sifa ya Mwenyezi Mungu nini? Hana mfananizo na mtu, hana mfananizo na viumbe vyake, amejitukuza yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alivyosema, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba mimi majini wala wanadamu isipokuwa nini? Waje kuniabudu. Hiyo ndiyo sababu ya kuumbwa kwetu. Tayib, sababu kwa nini umetuumba ya Rasulullah jinsia mbili? Kwa nini hukutuumba sisi jinsia moja? Kwa nini hukumwacha Adam peke yake? Lihikmatin, kwa sababu ya hekima. Kama alivyoumba wanyama tazawuju, wakithiri wanyama kwa njia ya kuoana, yani kuingiliana, maingiliano. Viumbe vyote vinakuja kwa kila aina ya tazawuj. Kwa hivyo na wanadamu, Mwenyezi Mungu pia katuwekea hii hikma ya kuja kuoana na kupewa majukumu, na haya majukumu yote ni ibada, tusiyakimbie. Haya mambo mazito kweli, mazito. Tunakuja leo, nitahakikisha leo tunaingia kwenye pointi zote, na 1 hour bado inshallah. Lakini kwanza tujujue sisi asili yetu ni nani? Makima sisi kama wanavyosema Wayahudi. Je, sisi makima tumetokana na makima? Nadharia ile theory ya Darwin anaitwa, amesema ni mwanadamu ametokana na asili ya kima, lakini mwanadamu wenyewe basi amewatenga, amewategua, amewabagua. Ni Mwafrika tu peke yake ndio alikuwa kima. Sokwe ndio mnakusudia sokwe. Tumesomeshwa mpaka maskuli hapa hii Tanzania. Form 1 nimesoma ya Zanzibar, nikakataa kabisa kabisa kabisa, nikamwambia mwalimu usituletee upuuzi. Haiwezekani unakuja hapo unatusomesha sisi Waislamu, unatuambia sisi asili yetu yalikuwa misokwe. Nikamwambia wewe unamkufuru Mwenyezi Mungu.
Alishtuka mwalimu, alikuwa ni mwanafunzi trainer and teachers wao. Nikamwambia no, sisi sio asili yetu masokwe. Huyo Myahudi aliyesema kwamba mwanadamu na alafu akaja wakamleta mwanadamu wenyewe sio jinati ya kwao ya Bani Israeli au ya Middle Eastern na Asia. Wameichagua jinati ya nani? Wa Afrika tu. Yani kila kitu wanaonewa wao wa Afrika. Na ukiona zile theory zao walizozifanya, ukienda museum yoyote Europe, America, Canada, kwenye swala hilo lipo mpaka hivi leo. Yaani nasikitika, naangalia pale, mimi huwa nawauliza tu. Kwa hivyo nilikwenda ile Drumheller ya madinosaurs, nimpeleka mtoto wangu. Unajua watoto wanapenda skuli kule, wanatuambia lazima tuwapeleke wakaangalia madinosaur. Nilizungumzieni hapa siku moja, nikamwambia kuna mjusi wa Tanzania pale, yupo mjusi. Nikawauliza, nikamwambia ina maana we pia babu yako alikoko sokwe? Nikamwambia ikwaje Waafrika wawe masokwe wenyewe mwe binadamu? Doesn't make sense. Vipi sisi tuwe nini? Mwenyezi Mungu amekanusha. Amemuumba Adam, kutokana na Adam ndo tumetoka sote sisi Waafrika, Waarabu, wametokea wa Asia, Paris wa Irani, makabila tofauti, lugha tofauti, rangi tofauti. Hapa anathibitisha Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nas, enyi watu. Simeni aya hiyo, inna khalaqnakum, hakika sisi tumewaumba, min dhakarin wa untha, kutokana na nini? Jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Hakusema Mwenyezi Mungu na jinsia ya ushoga, hakusema Mwenyezi Mungu na jinsia ya ulesbian, ya usagaji. Kasema jinsia ngapi? Tuelewane. Waliokuwa na dauti kwamba wanataka kuingiza jinsia ya kati ya tatu, watueletee wapi wameipata? Kama kwenye Bible wanionyeshe, kama katika Taurat watuonyeshe, kama katika Zaburi watuonyeshe, kama suhufu Ibrahimu wa Musa watuonyeshe. Je, Mwenyezi Mungu huko kazungumza kwamba kuna jinsia zaidi ya mbili? Oh, khuntha. Khuntha sio jinsia. Khuntha ni mushkilatul khalqiyya, ni tatizo la kimaumbile. Kuna masala mtasoma katika fiqh na hasan katika ni anaweza akazaliwa kitoto maumbile yake ya siri zikawa sehemu mbili, sehemu ya kike na ya kiume. Watu hapa tena wakaanza, ndio maana ukambe usome. Huyu anaitwa al-khuntha, al-khuntha al-mushkil. So mshakal, eh? Mshakal manake ni cocktail bwana, lugha almushkil, mushkil mwenye kutatiza. Utatizo wake ni nini? Haijulikani tupu ipi na nguvu, na hili linatolekana kwamba tatizo la kimaumbile limetokea wakati wamo wanataka kuja pacha. Nilikuwa na kitabu kimoja nikinwahi kukinunua, matukio yaliyotokea ulimwenguni ya maumbile. Kuna mmoja alizaliwa mtoto miguu imetokezea kifuani yake, ina maana alikuwa kuna mwenzake pacha huyo, lakini kamwachia miguu kwenye kifua. Tumeelewana? Kuna mwingine mwili ni mmoja lakini vichwa viwili. Mpaka mmoja akaniuliza, shekhe, sasa mimi nimempenda huyu hapa huyu, sasa na mwili ni mmoja, nitamuoa vipi? Hukumu naona masala fiqh hayo.
Una vichwa, na yule anazungumza, akizungumza yule, huyu anaweza akazungumza wakati mmoja, bongo zao tofauti, lakini matumbo yao nini? Na akienda msalani ndio hiyo hiyo. Je, taweza kumuoa yule? Maana utakuwa mtihani shaka. Anachokishuhudia huyo, huyo ataona kama huyu ndo. Sasa yule anasema kwani, yani mtihani. Sasa haya ni matatizo ya kimaumbile, lakini sio jinsia, kwamba ni jinsia yake adhimu kama ilivyokuwa kiume na kike, imekuja na jinsia ya tatu. Laanatullahi alaikum, Mungu awalaani, kwa sababu hakuna jinsia ya tatu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamsikie vizuri, wanisikie vizuri sana. Hao wanokaa katika bunge lao la Europe wakatoa azimio lao, maazimio sita. Katika maazimio sita hata wanatufanya sisi tuje kukubali ushoga hapa. Kwa kweli mtakuwa mmezimia wakati huo wa Tanzania, tutie ushoga kwenye katiba. Laanatullahi alaihim. Washatufanya watumwa miaka na nenda. Hawakufanya watumwa Wajerumani hapa, hawajapiga wazee wetu viboko, na alisifika Wajerumani kuadhibu Watanganyika sana huko Eastern Germany colony, ndo hao wa Euro. Waingereza hivyo hivyo wamepishana wale, wakubwa wamaliza wale, wakakuja wao na wakala na rasilimali zetu, na Wajerumani wakakimbia na mjusi. Leo wanakuja wanatuambia sisi huu koloni mambo leo huu ndio unakuja sasa. Ndio maana mwambia msome. Na ndio maana wanataka kumuua yule rais wa Burkina Faso. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mambo kama haya haya. Hawataki watu wajitambue. Sisi tuwe ni wafuasi tunafuata mkia. Nyinyi sio waungu, sio waungu kabisa. Waislamu mwe makini. Hivi vita vitaendelea mpaka Mwenyezi Mungu anairithi dunia yake. Kwa hivyo sasa hivi sio rahisi wao kuja kutupiga mabomu tu. Wanapiga, mbona wameshindwa hivi Marekani kwa Yemen juzi? Amesarenda sasa, ameita huwezi ukapigana na Yemen. Hakuna nchi iliyopigana na Yemen wakamshinda Yemen. On the history. Anapigana na akida wale watu. Sasa wameingia katika vita vya ghazwul fikri na maadili, vita vilivyoko ambavyo ni hatari, sio vita vya silaha bana na manyuklia. Vita vilokuweko ni hivi hapa hivi vya kupigana jinsia nyingine. Tutaendelea kuelezea ili suala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Alafu akasema ya ayuhannas, anawaambia wote. Khitab ikija ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ikianza ya ayuhannas, enyi watu, hii sifati yake ya Waislamu wote, wasiokuwa Waislamu pia. Maana yake wanadamu wote na majini, kwani majini hawajaamrishwa na Mwenyezi Mungu wamwabudu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha Qur'ani na sheria ya dini, kisha waende kule wakafuata. Wanakwenda mpaka hija. Nyinyi hamuwaoni tu majini, lakini wengine wanakuja kwa shakli za binadamu. Sio kila unamwona kule ni mwanadamu bwana, usigombane na mtu. Kuna siku moja kwenye kamera hasa, I don't know, ilikuwa 2016 au 15, nikaangalia mpaka kwenye kamera za hizi surveillance cameras Saudi Arabia, wakamuona bana kijini hivi Muislamu kimebeba na kibuki chake, Kinakata katikati alafu kimepotea kwenye ngazi vyu. Lakini kaja kumwabudu Mungu. Na alikuwa mfupi, jini wa Kiarabu, kavaa dishdasha nzuri vina kilemba, na majini wako kila jinsia bana. Ndiyo kaamrishwa na Mwenyezi Mungu aje kumwabudu. Yeye ni jinsia yake nyingine kabisa, hatujaambiwa tuingiliane, kaumbwa na moto yule. Sasa inapokuja kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambapo sema ya ayuhan nas katika Qur'ani, ukiona maana yake inatushamili sote. Kitabu ya pili, ya ayuhan nabii, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake pekee anaamrishwa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tatu hii sasa inatuhusu sisi pekee tu Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini, hakika mmefaradhisha kwenu na Mwenyezi Mungu kufunga. Mmezisiona hizi hatua, msije mkazisahau. Khitab tatu, ya ayuhan nas kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, majini na wanadamu. Ya ayuhan nabii peke yake ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, majini na wanadamu. Tumeelewana? Lakini walioamini tu. Kwa hivyo katika ile aya tukirudi, anatuambia hakika nimekuumbeni nani? Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimekuumbeni kutokana na nafsi zenu, tumekuumbieni wanaume na wanawake. Hapa tunakuja waja'alnakum, mbali ya kuwaumba mwanamme na mwanamke. Kwa hivyo hatuna shoga, hakuna kitu jinsia inaitwa shoga. Hakuna kitu katika Qur'ani pale kimesema LGBTQI zift. Kuna kitu kinaitwa dhakar na untha, mwanamme na mwanamke. Kisha mwanamme na mwanamke huyu Mwenyezi Mungu kafanya nini? Waja'alnakum, kisha tukawafanya huyu mwanamme na mwanamke, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, mambo mawili hayo katika nyinyi wanaume na wanawake tuliwaumba. Kwa hivyo mwanzo aliumbwa mwanamke na mwanamume ni nani? Adam, kisha Hawa alayhi salam. Kutokana kwao ndo zikaja generation mpaka tukaja sisi, na kutoka kule mpaka tukaja sisi katufanya manini? Mataifa na makabila. Hii ni hikma yake Mwenyezi Mungu. Angetaka angetufanya sote walimwengu uzima wa Arabu, angetaka angetufanya wazungu, angetufanya wa Persian, lakini hii ni moja katika dalili ya uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya moja anasema min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, moja katika uwepo wake na nguvu zake Mwenyezi Mungu ni kutofautiana ndimi zenu za kuzungumza, wa alwanikum, na rangi zenu alizoutumbia Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Sisi hapa tunaambiwa tuna maji mekundu, sijui yule black beauty, sijui nini, tutaitana popote hapa. Lakini akija mzungu sisi sote niggers kwake. Nini? Niggers. Anatutukana sasa. Hana adabu. Utakuwa ya Rabbi, waongozi waslimu, wasiposlimu wana adhabu kali kwako wewe. Wahidi waslimu wasamehe, la sivyo wakifa katika hali walio, kwa sababu inajuzu kuwaombea waslimu. Shehe, haijuzu? Inajuzu. Alaysa Rasul sallallahu alaihi wasallam daa li Umaraini Alikuwa akiwaombea mmoja aslimu katika Umar wawili, Amr ibn Hisham na Umar ibn Khattab, si ndio? Radhiallahu anhu. Umar, sijasema Amr ibn Hisham alikuwa yeye likishakulala lilalala, imehitaji kifudifudi, chali ndo kulala hivi macho juu, hiyo ndo chali. Sasa Umar ibn Khattab ndo alikuwa akilala hivi, na yule mwingine akilala kifudifudi, akijifunika tumbo lake chini. Dua ilipokuja pale ikamwangukia Saidina Umar radhiallahu anhu. Kwa nini aliwaombea wale waslimu? Mmoja wapo Mtume swalla sallam alikuwa anahitaji nguvu katika dola lake pale la Kiislamu, na Saidina Umar na yule ndio walikuwa pia wana nguvu baada ya Saidina Hamza. Kwa hivyo inajuzu pia kuwaombea viongozi ambao sio Waislamu waslimu, ili wapate kututia nguvu sehemu tunazozitaka. Tumeelewana? Tuseme kuna wataalamu bana, da fulani na fulani, huyu tunamtaka, akikuwa katika dini yetu huyu mzuri kweli kweli, atatusaidia sana na maarifa yake, tumpigie dua. Inajuzu. Kilichokuwa hakijuzu akiwa ameshakufa kwa mujibu wa dini ambayo anaifuata, pale haijuzu. Na hili lilikuwa katazo, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani babu yake alipokufa, alipoondoa kimlea yeye Abu Talib, akamwambia sema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini viongozi wa kinafiki na wazandiki wa Kikureshi walikuwa wamemsimamia pale, wanamwambia atamutu ala dini Muhammad ala dini Quraish, unataka kufa kwa dini ya Muhammad au utakufa kwa mila ya Quraish, yani mila ya kuabudu masanamu. Akasema amutu ala dini Quraish, akafa kafiri. Akanalia sana kwa sababu ndo alomlea na akimkinga pale, hana tena mtu wa kumkinga pale, kumpa nguvu, na ndo alikuwa akisubiri kina Abu Sufyan wakati huo hajaslimu na wenzake, lakini Abu Jahal na Abu Lahab lanatullah alaihim. Abu Sufyan alislimu. Haya, tunatoa ile history ilivyo kwanza. Ilana haimwingie, inamwingia wale wengine walikuwa hawajaslimu, kina Abu Lahab. Ndio tunamlani kila siku tukisoma Suratul Lahab na sura yake ile ikaitwa. Sasa Mtume akawa anamwombea istighfar, ashakufa lakini hajafa Muislamu. Ndio ikashuka aya, sawaan astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, sawa ukiwa utawaombea msamaha au usipowaombea, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hata wasamehe, tayari wameshakufa katika dini nyingine, hawakuslimu mwisho wake. Kwa hivyo unaweza ukamwombea dua asiyekuwa Muislamu wakati bado yu hai aslimu. Pengine una rafiki yako mnapendana sana, lakini sio Muislamu na ana maadili mazuri, unamwombea kheri na unamwita, unajuzu kuomba dua ya Mwenyezi Mungu, nisahilishie, nimsilimishe huyo mtu. Tumeelewana hapo? Haya, kwa sababu lazima hata kama tunakuwa katika kazi na majukumu ya kiserikali, lazima tujijue tunafanya nini katika masala yanapokuja ya imani. Kidini ya Kiislamu haturuhusiwi kupiga fatha kwa asiyekuwa Muislamu, lakini tunaruhusiwa kuhudhuria katika msiba ihtiraman, kutoa heshima, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa jeneza linapita la Myahudi, alikoko nje na masahaba ridwanullahi alaihim, akasimama. Wale hawakuwa wamesimama masahaba, akaambiwa qumu, Simameni. Likapita jeneza kutoa heshima mpaka, na ndio maana ukawa unakuta utaratibu, na utaratibu huu siku hizi unaona umekufa. Zanzibar, tunaanze na kule Zanzibar kule kisiwa cha Unguja hichi kimeingiliwa sana, mpaka tamaduni sasa na taratibu na akhlaki zinamparaganyika. Maiti ilikuwa ikipita na gari, gari zote zinasimama, ziwe za upande huu au za upande huu, mpaka ule msafara wa mwisho unamaliza, tena wanapita. Siku hizi wamekuwa wahuni tena, wao wenye daladala wamekuwa wahuni wakubwa sana, mpaka kuipisha gari ya maiti imekuwa mtihani. Hawasimami, hawajali, wana block njiani, wanafanya kero njiani. Mwaka jana nilikuwa namzika mtoto wa dada yangu Shekhe, tumefika Mwanakwerekwe pale, subhanallah. Ndugu zangu wengine hawajafika. Tulivyobanwa, kama nilikuwa sikupanda gari ya maiti nisingewahi kuzika. Ikabidi nikamwambia hii njia hii iache, twende huku, wale walokuja opposite side. Sasa tukabidi tulikwande hivyo hivyo, waliowahi wachache sana. Sasa huu ni mtihani, hakuna heshima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuamrisha hapa tena, jeneza sio la Muislamu, tunyanyuke kutoa heshima. Nyinyi mlikuwa Waislamu hamjali, mnadali nini? Mafunzo ya dini yakitoweka, ndio haya matatizo yanatoka, maadili yanapotea, kunakuwa hakuna mtafaruku. Zanzibar sasa hivi ikifika jioni kama alasiri kwenda kuzika, inabidi ukaombe utaki na inai cha polisi. Lakini pia wahuni kikishakupita gari ya maiti wana block yale yale, hata gari nyingine haziwahi. Sasa jamani, mnazidi kuwatia huzuni mara mbili wale waliofiwa. Tayib. Kwa hivyo tunakuja, Mwenyezi Mungu katuumba hapa kwa sababu ni hiyo. Jamani, baada kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba